Dalali wa Taifa, leo niko Mbagala Kisewe. Nina shule hapa ambayo inauzwa. Hii shule iko ndani ya eka 10, eka 10 zilizokamilika. Majengo ya shule ya zamani, lakini vile vile iko Kisewe hapa stendi, karibu na stendi kabisa. Lakini baada ya kuingia huku ndani na kuobserve, nimechoka, nimeona nianzie ndani alafu tutaenda nje ukajionee. Hili eneo bwana, kama unavyoona majengo yake ni haya, yanafaa kurenovate na kuanza shule kwa mara moja, lakini kama una hela ya kutosha basi unaweza ukademolish alafu then ukaanza upya kuijenga shule yako. Hili eneo lina majengo mengi sana huku ndani, lina mabweni, lina yako ndani ndani huku, ukija utajionea ndani kuna mabweni, kuna ukumbi, kuna mabwalo na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kuna manyumba ya mlinzi, kuna nyumba zingine za walimu, huduma zote za kijamii zimo kama vile umeme, maji, visima vya maji, maji ya Dawasco yanapatikana kwenye ile eneo. Eneo kama unavyoona limepandwa miti ya kutosha, chana ile miti ya kujiotea wenyewe kama miarobaini, lakini miti ya kupanda ni mingi sana ya kutosha. Kwa hiyo eneo liko kwenye mazingira mazuri. Nitakuonesha kwa uchache, sitaweza kuzizunguka zote eka zote 10, lakini kwa uchache wake nitakuonesha mazingira yake jinsi yalivyokaa. Ile eneo lina eka 10 na lina hati kamili ya wizara, lakini nakwambia liko hapa Kisewe stendi hapa. Kisewe stendi Mbagala, Kisewe stendi kabisa hapa ndio hili eneo lipo. Linauzwa kwa bei ya shilingi bilioni 1 na milioni 500, 1.5 B. Haya yote unaona majengo, kuna choo, mfano hizo ni choo, mfano mzuri kuna hiyo hapo, kuna jiko, hilo ni jiko, umeona, kuna nyumba hiyo iko ndani, kuna majengo mengi sana. Ukienda mpaka kule kama unaona ndani ndani kule kuna majengo yako kule, hayo unayoona yenye mabati mabati huko ni mbali sana huko. Sasa twende kwa hivi tena nikuoneshe mazingira mengine upate kujionea, ndugu mteja wangu. Eneo limenyoka sana kwa wale ambao ni wawekezaji. Hii shule sasa hii, ngoja nikuoneshe kidogo madarasa. Madarasa yake yamenyooka kabisa, ni kuja na kuanza. Unakuja unaanza. Mfano hili ni darasa, ubao kama hapa. Hili eneo tu nililopo hapa linatosha kabisa kwa shule ya msingi kutoka la kwanza hadi la saba, kwa sababu madarasa, vyumba vya madarasa viko kama 8 hivi 9 hapa vya aina hii unayoiona. Umeona? Viko around 8 9 hivi. Sasa ni wewe tu, vyote vina ubao kama hivyo. Kwa kutoka la kwanza hadi la saba hapa unapata. Umeona? Lakini kuna kama haitoshi basi kuna bwalo ambalo lina ofisi za walimu. Hili hapa jengo kubwa kabisa ambalo lina ofisi za walimu na jengo kubwa la mikutano, sema ni bwalo. Sasa unaweza ukaangalia unafanyia nini kukiwa na mikutano, kukiwa na midahalo, kukiwa kuna tunafunga shule, tuna kikao cha pamoja. Jengo huu hapa. Umeona? Jengo zuri kabisa. Kama ni marekebisho basi ni machache, na kama unaweza ukaanza hivyo hivyo ukawa una renovate taratibu kwa pesa ya wanafunzi wako, unamkaanga mbuzi kwa mafuta yake mwenyewe. Sawa bwana. Eneo nimesema lina hati kamili ya wizara na ni milioni moja, ni bilioni 1 na milioni 500 na lina eka 10. Umeona? Huduma za kijamii nimekwambia zipo, umeme huo hapo unapita kabisa. 3 phase. Umeme upo wa 3 phase. Kwa hiyo usijali ukitaka kufunga maabara zako hapa, laboratory na kadhalika na kadhalika unafanya.
Eneo liko kubwa, linatosha kutengeneza viwanja vya michezo vya wanafunzi.
Nataka kufungua chuo.
Ukitaka useme basi sitaki shule nafungua chuo, it's up to you, ni wewe tu. Umeona eh? Hayo ni maji ya Dawasco hayo unayoona hapo, na hiki hapa ni kisima. Kwa ukifunga tu pampu unapandisha maji juu. Sasa haya ni Dawasco.
DAWASA hapo, DAWASA. Nyumba ya mlinzi.
Hiyo hapo ni nyumba ya mlinzi, wewe utakavyoona sasa. Nyumba ya mlinzi ambayo atakao linda mazingira. Eneo linaishia hapo kwenye hizo nyavu. Umeona? Sasa twende hadi barabarani ili uweze kujionea na mazingira ya huko barabarani. Eneo kuna upande lina ukuta, kuna upande ni wavu. Kwa hiyo sasa wewe ukija, kwa sababu ukuta wake ni imara, unakuja unaunganisha tu. Hii ni barabara kuingia kwenye ile eneo. Barabara kuingia kwenye ile eneo. Twende sasa hadi barabarani nikuoneshe eneo la kuanzia na maeneo ya stendi ni yapi ili upate kujionea. Liko kabisa mjini hapa Kisewe, karibu na barabarani kabisa. Sio karibu, barabarani kabisa. Twenzetu nikakuoneshe. Umeona eh? Ile njia sasa inakuja hadi hapa. Hii miti yote, hii njia sasa itakuwa ni private road ya kuelekea kwenye eneo lako. Private road inaanzia hapa inaenda hadi kwenye eneo lako, na hii miti yote imepandwa na mwenye eneo. Umeona eh? Stendi ni hii hapa. Eneo laangaliana na stendi. Stendi ya Kisewe ni hii hapa. Kama unaona daladala zinasubiri abiria zile pale. Umeona eh? Kwa hiyo kama unapajua hapa stendi, unaweza ukaelewa kwamba barabara ya lami sio mbali. Ni hapo mbele tu unafika, unakuwa umefika barabarani. Karibu sana ujipatie ile eneo zuri, liko mazingira mazuri, liko mtaa mzuri, limepandwa miti, lina hali ya hewa safi, rafiki kabisa kwa wanafunzi ama huduma yoyote ile ya kijamii. Hata kama ukipenda kuweka hospitali inawezekana. Karibuni sana. Unapenda kuweka chuo, unapenda kuweka hospitali, wewe tu unakaribishwa ujinunulie kwa bilioni 1 na milioni 500. Karibuni sana.